Lakini wengine wameweka vizuri. Siku hizi kuna utaratibu wa kadi, wengi wametumia kadi na walipoweka usimamizi wake vizuri wamefanikiwa. Kuna ambao wamebaki kwenye namna za awali, basi wanasubiri mwisho, na wakati mwingine wanakusanya labda fungu la kumi la aina fulani tu na mengine mengi kuyaacha nje. Ninadhani tutembee, tujifunze kutoka kwa wenzetu wanafanyeje. Ninaweza, ingekuwa tuna muda, tungetoa ushuhuda wa parokia fulani fulani ambazo labda zimepanga kiasi fulani milioni 100, huku wakijua jimboni wataleta 50 au 40 na kitu, lakini utakuta wamepanga wanakusanya mpaka 200, 150 kwa kadi tu, kwa utaratibu ule wa mwezi ambapo mtu hajiumizi kama amejipanga mwezi fulani 3,000, mwezi mwingine 5,000, mwezi mwingine amefika 10,000. Ukipanga kila mwezi ni kiasi hicho hicho, unaweza kuwa umejidanganya, kwa sababu kila mwezi huwezi kupata kiasi sawa, sio? Wakati mwingine zaidi. Lakini kwa hiyo kihamasisha na kupanga na kuwaelewesha wale wahusika kwamba wanachofanya ni sahihi, kwa majitoleo kabisa ya moyo wangeweza kufanikiwa. Sasa kuna ambao hawajapanga, kwa hiyo katika jumla jumla tu bila mipango tusingefanikiwa. Hata hizi za jimbo tunaposema tunaweka viwango ili tupate pa kuanzia. Sisi ni viongozi, lazima kuweka mwelekeo, tunaelekea wapi ili tuweze kutembea. Na kwenye parokia iwe hivyo, ukifanya mambo jumla hakuna mafanikio, au kama yapo yatakuwa kidogo. Lakini kwa upande mwingine nimesema maeneo mengine hayajafanikiwa kwa sababu badala ya kuhimiza mtu moja moja na Wakristo na vile vile kuwafahamu hali zao na wafanye nini, tumechanga sehemu kidogo, alafu tumekwenda kwenye mashamba yetu, tumekwenda kwenye shughuli zingine na zetu tunauza, alafu tunasema tunapeleka fungu la kumi jimboni. Fungu la kumi la wapi? Kwa sababu ni wazi kama katika haraka kuna mambo ambayo hayajafanikiwa, lakini baadaye mnaendelea mnakamilisha, tusingekuwa na shida bila kuingilia utaratibu wa parokia. Lakini kwa ujumla ni kile ambacho mtu anakitoa kama mapato yake, sehemu yake ya yale ambayo Mungu amemjalia, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye ufugaji wake, iwe ni kwenye kilimo chake, iwe kwenye mshahara wake, iwe kwenye huduma zake, Mungu anatujalia mengi, kwa kila jambo tunahitaji kumshukuru. Kwa hiyo tukienda katika kwa kutumia rasilimali zingine za parokia na tukasema alimradi tutimize malengo, tutapotea, na wakati fulani jambo hili litazimika, litakwisha, kwa sababu limetolewa nje ya laini yake inayotakiwa. Kwa hiyo ninapenda kuwahimiza mapadri, naomba tusimame tangu mwanzo wa mwaka kwenye utaratibu na kuhimiza kuwa na mafundisho mfululizo na vile vile kuwa waaminifu. Kama tunatoa na kuhamisha kwa asilimia, tuwe waaminifu. Mipango ikiwepo, hata kama tuna mambo kiasi gani tutafaulu. Lakini kama hakuna mipango, wakati mwingine tunaona tuna fedha nyingi, alafu tunachanganyikiwa, tunatumia kwa chochote, hata kisichopangwa unaanza kujenga, ulikuwa hakuna mpango wa kujenga, fanya hiki na kile. Basi nimetaja hayo machache ambayo hayaonyeshi sura nzuri.